Kwa hiyo tumekusudia na hili tunaliweka bayana kwamba tunapeleka kilio chetu kwa Mheshimiwa Rais. Tunaongea kwa uwazi kwa sababu ni jambo la heri. Kwa sababu kwa nini tunakimbilia kwa rais? Kwamba tunaamini kuna watendaji wake ambao amewapa mamlaka, amewateua kwa ajili ya kumsaidia majukumu ya kulisogeza mbele taifa hili. Wanatumia mamlaka yao vibaya kwa ajili ya kupola mamlaka ya Yanga kupeleka kwenye taasisi nyingine ili tukaamuliwe mambo yetu. Hatutaki wanayanga kuingizwa kuwa na ugomvi na serikali yetu. Sisi kama taasisi kwa maana ya Yanga, waliotangulia kwa maana waliokuwa na umri mkubwa wanajua historia ya Yanga. Tuna mahusiano mazuri na serikali, tuna mahusiano mazuri na chama tawala. Tusingependa hawa waliokamithimishwa madaraka na Mheshimiwa Rais wakatuchonganisha na serikali yetu, wakatuchonganisha na chama chetu. Kwa hiyo tutatumia fursa hii ambayo tutapata fursa ya kumuona Mheshimiwa Rais, tutamueleza kinachojulikana na kisichojulikana ambacho sisi kama viongozi wa matawi tuna ushahidi navyo kwa watu ambao hawatumii vizuri nafasi zao walizopewa na Mheshimiwa Rais, wanazitumia kwa ajili ya kuwatisha watu. Ambacho tunawaambia hawa waliopewa madaraka, wanayanga hawajawahi kutishwa. Utamtisha mtu mmoja, lakini huwezi kuwatisha wanayanga wote. Kwa hiyo kikubwa ambacho tuliwaita wanahabari ni kuwaambia hayo, kwa sababu tunaamini nyinyi ndo watu pekee mtafikisha hizi salamu kwa wahusika. Na la mwisho ambalo tulilizungumza na ambalo tulilijadili kama viongozi wa matawi, ambacho tukasema kwamba hiki tutapenda kukiweka wazi kwamba zipo kanuni zinazoongoza adhabu na kila kitu kinachohusiana na mpira wa miguu. Lakini sisi kama viongozi wa matawi kuna baadhi ya adhabu tunaona kabisa tunaonewa. Mathalani, kanuni ziko wazi, ambaye anapita mlango tofauti na mlango elekezi, kwa mujibu wa kanuni zao adhabu yake ni 500,000. Lakini wakiamini kwamba Yanga ipo kwenye mdororo wa kiuchumi, ili waidhoofishe, Yanga imetozwa faini ya milioni 6. Lakini kingine hatupendi tuwaingilie, lakini kile ambacho tunakiona lazima tukiongee bayana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam chenye usajili wa NACTE nambari REG/ANE/029 anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta, umeme pamoja na video production. Ada zao ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Javel G Hardware and Machinery Company. Javel G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile Tection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.